Hivi ndivyo hali ilivyokuwa katika kituo cha polisi cha Burinda katika kaunti ya Busia baada ya wenyeji waliojawa na hamaki na hasira kuandamana kutokana na kile wanachokitaja uhayawani wa maafisa wa polisi wanaotumia nguvu kwa madai ya kurejesha hali ya utulivu. Wenyeji hao wanasema kuwa hatua ya maafisa wa polisi ilipelekea kupigwa kwa risasi kwa mwenyeji mmoja eneo hilo.
Polisi mwingine akatokelea pale mwenye anaitwa Domi. Domi kukuja akaenda akashika pikipiki. Kushika pikipiki sasa hapo ikaanza kufurutana. Sasa huyu anamwambia sasa pikipiki umeshika ya nini? Huyu mtoto yule msichana hajaumia. Na unajua tu hali ya maskari akaanza kuhara huyo bodaboda. Sasa huyo bodaboda akatoka akawawachia pikipiki, anakuja akasema sasa mimi sijaua, hakuna chenye nimefanya, sijaiba. Na akabeba hizi mkono, hivi mkono juu hao maskari walikuwa na
Inadaiwa kwamba jamaa huyo ambaye ni mhudumu wa bodaboda alipigwa risasi baada ya kukaidi amri ya polisi.
Sasa wakataka kushika huyu bodaboda kumweka mapingu. Vile huyu alisikia maneno ya mapingu akasema hapana, hiyo maneno na mapingu hamtaniweka. Ikiwa ni maneno ya traffic, muita traffic akuje hapa apime aone mahali ambapo nimegongea huyu na mahali ambapo nimemuumiza, na ikiwa nimemuumiza wampeleke waende wamtibu. Sasa huyu akabaki kwa mtaro hapa, wakaenda, mwingine akaenda, polisi mwanaume akaenda akamshika hivi kumwachilia, na huyu mwanamke akatoka huku akampiga risasi hapa, ikatokea huku.
Maandamano hayo yalizuka huku shughuli za kibiashara zikiyumbishwa pamoja na barabara zote kufungwa. Katika mkasa huu hasara kubwa ilikadiriwa baada ya kuteketezwa na moto. Vilevile gari la maafisa wa polisi hao liliteketezwa pamoja na kasha la kuweka silaha. Hata hivyo, John Chelimo aliyewakilisha kamishina wa kaunti hiyo ya Busia aliwarai wenyeji kutojichukulia hatua mikononi mwao.
As I said, everybody restrains themselves. It was stones versus mabunduki. So logically, I leave it, you conclude. We were there on time. But ni watu wanaogopa hata bunduki, wanasema mtatufanyia nini? Mtu yetu amekufa moja, mtafanya nini? So let me leave it that way.
Mwili wa marehemu umehifadhiwa katika hospitali ya rufaa ya Busia. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.